Ukomavu mkubwa, kucheza ugenini, kucheza na timu kubwa ya kiwango cha El Merreikh, timu ambayo kwa miaka kadhaa imekuwa ikijihakikishia kushiriki hatua za makundi, kuweza kuwafunga goli 2 ugenini imeonyesha ukubwa wetu na sisi na uwezo wetu, na kwa nini msimu ulioisha tulicheza fainali ya kombe la shirikisho.
Labda pressure ya mchezo nje ya 18 kabla ya kuingia dimbani ilikuwaje kwa wachezaji wa Young Africans?
Wachezaji wetu waliuchukulia ule mchezo kwa ukubwa wake na hawakuwa na pressure, bali walikuwa wamejiandaa kisa kupata matokeo ambayo tulistahiki kupata ili kuweza kuisogeza timu yetu mbele.
Makamu, ilikuwa ni faraja kiasi gani kuona wingi wa mashabiki wa wananchi wakiwa katika nchi ya Kigali kuwapa support wana Young Africa wachezaji wenyewe?
Kwa kweli ni ukiachilia kuwa faraja, mimi pia nataka nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa kuweza kusafiri kwa takriban kilomita 1400 kutoka hapa nyumbani Tanzania, kwa waliotoka Dar es Salaam, lakini wengine wametoka mikoa jirani, Kahama, Geita, Mwanza, Shinyanga, kuweza kufika mjini Kigali ilikuwa ni faraja kubwa sana, lakini kwetu lilikuwa ni deni kubwa sana pamoja na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wananchi hawa safari yao haiwi chungu bali inakuwa tamu zaidi kwa kuwapa furaha na matokeo mazuri. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo wamelifanya. Tumeweka rekodi mpya katika mpira wa Tanzania na Afrika, lakini tumetengeneza sasa ule utamaduni ambao tuliuanza kuutengeneza kuhakikisha timu inapotoka ndani ya mipaka ya Tanzania inakuwa inasindikizwa na wanayanga popote pale inapokwenda.
Makamu wa Rais, mashabiki ambao walisafiri kwenda Rwanda mliwapa ile fursa ya kuwanunulia tiketi kama sehemu ya shukrani. Kuna mashabiki ambao wako Tanzania nao pia walikuwa na nyinyi hata kwa dua, una neno gani la kuambia?
Uzuri tuna mashabiki sio tu Tanzania, tuna mashabiki kila mahala ndani ya Afrika Mashariki na sasa hivi Magharibi, Kaskazini, Kusini. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wamekuwa nasi pia kimoyo na kiroho kuhakikisha tunafanikiwa, lakini hawa waliosafiri kwa kweli ni wa kipekee na wanastahili kupewa sifa na pongezi zote, na ndio maana sisi kama viongozi tuliona kwa moyo ambao waliuonesha kuweza kusafiri umbali wote ule, shukrani yetu kwao ilikuwa ni kuhakikishia kwamba wanafika pale na mchezo wanauona kwa kutumia gharama zetu kutoka klabu ili kuhakikishia wanafika pale.
Tumeona pia mliweza kwenda kwenye ile tukio ambalo lilitokea ya kimbali kule nchini Rwanda. Hii inamaanisha kwamba pia mmevutiwa na kile ambacho mmekikuta kule nchini Rwanda. Neno kwa wana Rwanda wote, lakini pia Rwanda unaizungumziaje?
Kikawaida huu ni utamaduni wetu Yanga kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii za kujitolea kuweza kutoa msaada. Kwa hiyo tulifanya juzi kutoa mifuko ya simenti na matofali, leo tukaenda kwenye makumbusho yale ya mauaji ya kimbari. Ni heshima kwa kupoteza wapendwa wao, waliopoteza ndugu zao, kwa wenzetu wa Rwanda, lakini pia kukumbushana kwamba amani pia ni kitu kizuri sana na amani ni kitu kitamu. Lakini Rwanda kama alivyokuwa akiitangazia Ali kwamba burudani nje ndani, na ninaamini wananchi walipata burudani nje ndani pale Kigali, na tunaweza tukarudi tena Kigali.
Wewe pia ulienjoy.
Ni kuzuri.
Sawa sawa, shukrani sana mheshimiwa.
Asanteni sana. Haya, asanteni sana.